A man after God's heart. A man after God's heart. I know when I mention about a man after God's heart, we know who that man is referred to in the Bible. Who is that man in the Bible? Yeah, David earned himself that title. And I think it is a very special title because it is God who gave him that title. And he said about him that he is a man after God's own heart. And for the purposes of us in the church, who are maybe purposes of gender, we are referring to a man. When we refer to a man after God's own heart, we are referring to each one of us, male, female, young and old. Praise the name of the living God. How did David earn this title of a man after God's own heart? One of the things we know is that David was far from perfect. He was not a perfect man. Many of the things that he did, some of us, we have not even done half, even a quarter. You remember the story of Bathsheba, the story of Uriah. It is a story of lust, deceit, and murder. But God knew all this because God declares the end from the beginning. But he still said that this man is a man after my own heart. Although he is not perfect, although he did so many mistakes, praise the name of the living God. God said that David is a man after my own heart. 1 Samuel chapter 3, verse 14. If we can read two scriptures. 1 Samuel chapter 13, 14. The Bible says, but now your kingdom will not endure. The Lord has sought out a man after his own heart and appointed him leader of his people, because you have not kept the Lord's command. This is God speaking to Saul when he rejected him, and he said that the Lord has sought. That means he took time to search. And the Bible says he has sought out a man after his own heart and appointed him leader of his people. The same repeated in the book of Acts chapter 13 and verse 22. Acts chapter 13 and verse 22, the Bible says, after removing Saul, he made David their king. He testified concerning him, I have found David, son of Jesse, a man after my own heart. He will do everything I want him to do. Bwana asifiwe sana. God gave a testimony, and the Bible says that the testimony of God is greater than the testimony of men. Doesn't matter what people say about you, the testimony of God is greater than the testimony of men. I want us to look at the life of David. Why did God testify of David as a man after his own heart? Praise the name of the living God. Why did God have a very special attraction on David? You know, even like a father, you can have many sons and daughters, and you love all of them. But sometimes you have special attraction to one of them, either a son or a daughter, because they possess the same values, because they have the same desires with you, as much as you love every other child in the family. But sometimes you are attracted to one of the siblings because of what they possess. And that is the story of David. He had a very special attraction from God. His heart attracted God. Praise the name of the living God. Not just, you know, God does not just look at our actions. One of the things that attracted God to David is the posture of his heart.
The posture of his heart. The heart of David was pointed towards God and doing God's will with a very strong desire to fulfill all that was in the mind of God. The posture of his heart was a heart that was pointed towards God. And he had a desire to do God's will. Praise the name of the living God. That is why God was attracted to the heart of David. There are so many things we can say about David. We can talk about his trust and his faith in God. Daudi ni mtu ambaye alikuwa na imani ndani ya Mungu, alijua kumtegemea Mungu, alijua kupigana vita. Bwana asifiwe sana. Tunaweza kusema Daudi ni mtu ambaye aliweza kufanyia skills ama vipawa kazi, kama vile alikuwa anacheza, mwimbaji ambaye anajua kucheza vyombo. You know, God is also interested with the people who can be able to add value to this world. Praise the name of the living God. Hallelujah. And one of the way you can be able to add value to this world is when you try to perfect your skills, your gifts, your talents. Praise the name of the living God. Unajua watu wengine hawajali kile Mungu aliweka ndani yao. Na Mungu ako na haja that you show for the world what God deposited in your heart. And the Bible says whoever is faithful with a little can be entrusted with much. So wakati Mungu aliona Daudi anaweza kuperfect skill yake ya kucheza vyombo na kuimba, akasema huyu hata ukimwaminia jambo kubwa atalifanyia kazi, and he is going to add value to this world. Praise the name of the living God. Usiwe kama yule mtu mmoja ambaye alizika talanta yake. Ni vizuri ufanyishe kile ambacho Mungu amekupatia kazi na uongeze udhamana katika dunia hii. Dunia isiulize ulizaliwa ukiwa wa nini. Ongeza udhamana. The creation is waiting for the manifestation of the sons of God. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Daudi ni mtu ambaye ako na stories of success, and he also on the other hand the stories of failure. Wakati alikuwa attracted kwa Bathsheba, baadaye kujaribu kufunika makosa, akaua mume wake Uria. And you know, pia Daudi anatufundisha juu ya the consequences of sin. As much as he repented and he had a repentant heart, we see the consequences of sin, mambo yale ambayo aliyapitia katika jamii yake, kwa sababu aliambiwa ya kwamba na wewe kwa sababu ya kuwa na upanga, upanga hautawahi kuondoka katika nyumba yako. Na kwa hivyo Daudi alipitia shida kwa sababu ya mtoto wake Absalom. Praise the name of the living God. Aliona mauaji katika nyumba yake, aliona aibu katika nyumba yake Absalom akiwa amechukua his own concubines na analala na wao mchana, kwa sababu Mungu alimwambia umefanya kitendo hiki katika siri na mimi utavuna katika wazi. So tunaona ya kwamba the consequences of sin katika maisha ya Daudi. Lakini pia tunaona Mungu mwenye huruma ambaye hata kama mtoto yule alizaliwa na dhambi, mtoto wa kwanza waliyemzaa na Bathsheba, baadaye Solomon ambaye pia alikuwa mtoto wa Bathsheba alifanyika kuwa mfalme na Mungu akampatia hekima ya ajabu. Mungu ni wa kushangaza sana, amejawa na rehema, amejawa na neema tele, anaogopwa kwa sababu yeye anaweza kusamehe. Praise the name of the living God. Mungu hata kama Daudi alifanya mambo haya yote hakumwacha. Bwana asifiwe sana. Tunakumbuka the story of Uzzah wakati alikuwa analeta sanduku la agano, baadaye Uzzah akafa kwa sababu hakuwa analibeba lile sanduku kwa njia inayofaa. Tunajua wakati Daudi alipohesabu watu na pengine kwa sababu pengine ya kutaka kuonyesha umaarufu wake wa kijeshi pasipo kutaka kuendelea kumtegemea Bwana, Mungu akaleta ghadhabu katika Israeli, tauni Na watu wengi wakafa. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba David was far from perfect, but he was a man after God's own heart. Mpaka siku ya leo Yesu anaitwa mwana wa Daudi. Bartimayo alilia akasema, Yesu, praise the name of the living God, hallelujah, nihurumie. Mwana wa Daudi nihurumie. So Yesu hata siku ya leo anaitwa the son of David. David ambaye alifanya mambo haya yote, lakini bado David ni mtu ambaye tunaweza kujifundisha naye katika maisha yetu siku ya leo. Nataka tuone jambo moja kubwa ambalo lilifanya Mungu awe attracted na moyo wa Daudi. Nimesema ya kwamba jambo lile kubwa ambalo lilikuwa katika moyo wa Daudi ni posture ya moyo wake, na alikuwa na anatamani kufanya mapenzi ya Mungu, alikuwa anatamani kufanya kila kitu ambacho kilikuwa ndani ya moyo wa Mungu, na hapo ndio akaweza kupata hiyo title, a man after my own heart. Na siku ya leo ni vizuri tuwe na moyo kama wa Daudi, moyo unaotamani kufanya yaliyo katika mapenzi ya Bwana, moyo unaotamani kuongozwa na kuelekezwa na Mungu. Wapendwa, kuna mambo mengi tunaweza kufanya na maisha yetu. Kuna biashara nyingi tunaweza kufanya. Tunaweza kuishi mahali popote katika dunia. Dunia hii ni kubwa. Saa hizi kuna ile tunaita labor migration, watu wanatafuta kazi nje ya nchi and they are going for any opportunity available. Lakini sisi kama watu wa Mungu ni vizuri tukaweze kumwambia Bwana, nisaidie kuyajua mapenzi yako. Unajua kitu moja ambacho tunaona kila wakati kilipeleka wana wa Israeli katika utumwa ni njaa. Njaa ndio ilifanya wana wa Israeli wakaishia Misri. Praise the name of the living God. Njaa ndio tunaona ikinafanya Naomi na mumewe wanaondoka na watoto wao. Walikuwa wanaitwa nani? Kilion and Mahlon. Wanaondoka na watoto wao kwa sababu kuna njaa kule Bethlehem that is supposed to be the house of bread. Lakini baadaye Naomi akirudi alisema, msiniite Naomi, muniite Mara. Mara ni ile maziwa Mara, kwa sababu alikuwa bitter, alikuwa na uchungu, aliondoka na mume, aliondoka na watoto, amerudi akiwa mjane, na watoto wake hakurudi na wao, amerudi na binti mmoja mjane wa mtoto wake mmoja. Ni vizuri watu wa Mungu, hata kama kuna shida, kutafuta kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yako, kujua nini. Usichukue hatua tu kwa sababu ya ile hali unaona na macho yako. The Bible says we don't go by sight but we go by faith. Watu wengi huwa wanachukua hatua kwa kuona na macho, lakini Mungu alipendezwa na moyo wa Daudi kwa sababu ni moyo ambao ulitaka kuelekezwa na Bwana. Na wakati kama wa maombi, one of the greatest prayer, because David was also a man of prayer, but one of the greatest prayer tunaona kila wakati Daudi akiomba ni ile tunaita inquiry prayer, lile ombi la kuuliza Mungu, Mungu unataka nifanye nini? Wapendwa, tuko katika mwanzo wa mwaka na ni vizuri kumuuliza Mungu, katika mwaka huu ambao umenipatia wa 2025, unataka nifanye nini? Unataka niende wapi? Unataka nifanye biashara gani? Kama ni biashara mpya unataka kufungua. Mungu anapoona unatamani kuelekezwa na yeye, God has a special attraction kwa watu wale ambao hutaka kufanya mapenzi yake na hutaka kuelekezwa na yeye. Watu hao ako na special attraction na wao. And that is how David was able to attract God. Not that he was perfect. He was far from perfect. But God was drawn to the heart of David because of his desire, because of the posture of his heart That was pointed towards God's will. Praise the name of the living God. We can read a few scriptures beginning from the book of 1 Samuel chapter 23. We can begin from verse 1. 1 Samuel 23 and verse 1. The Bible says, when David was told, look, the Philistines are fighting against Keilah and are rooting the threshing floors, he inquired. Kama unaweza kuunderline hiyo statement. He inquired of the Lord, saying, shall I go and attack these Philistines? Remember, David is a fighter, but he cannot go to battle until he inquires from God. He inquired of the Lord, saying, shall I go and attack these Philistines? The Lord answered him, go, attack the Philistines and save Keilah. But David's men said to him, here in Judah, we are afraid. How much more than if we go to Keilah against the Philistine forces? Once again, David inquired of the Lord. Once again, David, he was not tired. He inquired of the Lord, and the Lord answered him, go down to Keilah, for I am going to give the Philistines into your hand. Then the Bible says, so David and his men went to Keilah for the Philistines and carried off their livestock. He inflicted heavy losses on the Philistines and saved the people of Keilah. Bwana asifiwe sana. Ninataka kusema wapendwa, kuna viwango ambavyo Mungu anataka tuingie kama kanisa, kama watumishi wake, kama wafanyi biashara, viwango vya kumtumikia na kutumiwa na Mungu. Lakini kuna jaribu moja ambalo huwa wakati Mungu anapokuinua na anapokuwezesha kufanya mambo makubwa, na hili ni jaribu la kujiongoza. Praise the name of the living God. I can't remember how that song goes, but I remember a phrase of this vernacular song that ndungata nyingĩ cininĩtwo nĩ ũndũ wa gwĩtongoria. Ha? Watumishi wengi wakubwa wa Mungu huwa wanamalizwa kwa sababu ya kujiongoza. Kwa sababu kuna kiwango ambacho ukifika mahali David alikuwa amefika, unajua wakati wa watu wanaenda kumuita David awapiganie ni kwa sababu already Mungu ameondoka juu ya Saul. Na Saul hana uwezo tena wa kupigania wana wa Israeli. Na hata wana wa Israeli sasa wanajua ni nani ambaye Mungu amemweka mafuta ya kuwatetea. And that is why we see from verse 1 ya kwamba when the Israel saw the attack, walipoona maadui wao wanakuja, rudi katika mstari wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba when David was told, look, the Philistines are fighting against Keilah and are rooting the threshing floors. You see, Daudi hapa sio mfalme. Bwana asifiwe sana. Lakini wanajua this is a man that God has anointed to fight now for Israel. But although David was a fighter, being a fighter means you can be good in business. You may have the capital you need for business. You may be anointed for ministry. You can go to all the nations wherever you want to go when you are invited and preach, and people will be blessed. But David said, although I am anointed by God, and God had given me the ability to fight, the Bible says David went back to God and he asked God, God, do you want me to go and fight this battle? What is in your heart concerning this situation? That is a man after God's own heart. Do you want me to fight this battle? God told him, go and fight. Mungu amemwambia, enda na upigane. But the men that were with David, because Saul is still pursuing them, they said, even here in Judah, we are fearing.
In our hometown. Because David came from Judah. We are fearing. How much more if we go to Keilah and we are more exposed? David went back to God and he said, God, these men are fearing. Lakini Mungu nihakikishie kama unataka niende nikapigana hii vita. The Bible says, once again David inquired of the Lord, and the Lord answered him, go down to Keilah, for I am going to give the Philistines into your hand. Enda. Ambia hawa wanaume waache kuogopa. Bwana asifiwe sana. Huo ndio ulikuwa moyo wa Daudi, moyo unaotamani kuongozwa na Mungu. Daudi hakufanya mambo kwa sababu ako na uwezo ama anaweza kama wengine wetu. As you launch to the deep, Mungu akupatie upako, Mungu akupatie vipawa, Mungu akupatie idea ya biashara. Rudi kwa Mungu, mwambie Mungu, nataka uniongoze. Praise the name of the living God. The same Samuel, hiyo Samuel 23 ukisoma, there are quite other inquiries that David made. But let's jump to chapter 30 and read from verse 6. 1 Samuel 30, and then we can read from verse 6. Tuone vile Mungu alivyokuwa attracted kwa David. The Bible says that David was greatly distressed because the men were talking of stoning him. That is the story of Ziklag. Each one was bitter in spirit because of his sons and daughters, but David found strength in the Lord his God. Then verse 7, the Bible says, then David said to Abiathar, the priest, the son of Ahimelech, bring me the ephod. Abiathar brought it to him. Then verse 8, the Bible says, and David inquired of the, shall I pursue this raiding party? Will I overtake them? And God told him, pursue them. He answered, you will certainly overtake them and succeed in the rescue. Bwana asifiwe sana. Angalia moyo wa Daudi. Hataki kusema ya kwamba watakipata, watajua ni nani wameibia. Hakujipiga kifua. David alienda tena kwa Mungu, akamuuliza Mungu, Mungu, hawa watu wameiba mali yetu, wake zetu, watoto, wamebeba kila kitu. Lakini nataka kujua, nitaenda kuaibika ama nikifuata hawa maadui nitaweza kukomboa zile vitu wamechukua? Mungu akamwambia, pursue them. He answered, you will certainly overtake them and succeed in the rescue. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, sio kila vita Mungu amekuitia upigane, na kila hata vita iko na timing yake. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ni vizuri kwenda ukibomoa kila mahali, kwa sababu Mungu amekupatia uwezo wa kubomoa. Lakini pia ni vizuri kuuliza Mungu, unataka niende nikabomoe wapi? Jina la Bwana ipewe sifa. Hallelujah. Kwa sababu kuna viwango Mungu atakupatia ushindi ukikubali kutembea na yeye. Moyo wa Daudi ulikuwa, he was pointed to do God's will. That was the posture of his heart. It doesn't matter my ability. It doesn't matter how gifted I am. I am a fighter. I am anointed. I can do whatever I want to do. I have all the money. I have the favor. But David always asked God, how would you like me to go about this situation? Praise the name of the living God. If you read the book of 2 Samuel chapter 2 from verse 1, 2 Samuel chapter 2 and verse 1, the Bible says, in the course of time, David inquired of the Lord, shall I go up to one of the towns of Judah? Huyo ni mtu anaenda kuthama. Huyo ni mtu anataka kuha, lakini anaenda kwa nani? Kwa Mungu. Anaenda anamuuliza, in the course of time, David inquired of the Lord, shall I go up to one of the towns of Judah? He asked. The Lord said, go up. David, go up. Then David asked, where specifically?
Where shall I go? To Hebron? To Hebron. The Lord answered. Praise the name of the living God. So David went up there with his two wives, Ahinoam of Jezreel and Abigail, the widow of Nabal of Carmel. Watu wangapi hapa ukitaka kuhama ni kufunga virago na kutafuta nyumba mahali na kuambia agent, "Jethera nyumba mwaka mweru no kinya thame, tafutie nyumba." Praise the name of the living God. Hallelujah. Watu wengi hata hatujali tukitaka kuhama. Hata ukiona tauni moja imekuletea shida, utake kwenda tauni nyingine. Ha? Ni kama Mungu hana biashara na wewe katika mambo yako ya kuhama, lakini Daudi alienda kwa Mungu, anamuuliza Mungu, nataka kuhama, ni vizuri nikahamie katika mji moja. Praise the name of the living God. Rudi katika verse 1. Ni vizuri nikaweze kuhama. In the course of time, David inquired of the, shall I go up to one of the towns of Judah? Ni vizuri nikaweze kuhamia katika miji moja, muji wa Juda. Na wakati hata aliambiwa enda, Daudi akauliza, David asked, where shall I go? Miji ni mingi. Akaambiwa to Hebron. Bwana asifiwe sana. To Hebron. Uliza jirani, wewe unakaa wapi? Nani alikutuma huko? Praise the name of the living God. Hallelujah. Najua kuna watu unaendaga tu vile unataka, na wewe vile huwa unanyongwa na ile mavita huwa unapigana, inaweza kukuambia ni kama ni Mungu hakukutuma mahali pale, kwa sababu unakuwa na vita zingine kali kali. I remember when we came here, we landed in our first house in London, na tukaishi pale miaka kadhaa, na baadaye tukataka kuhama. Na ninakumbuka wakati tulitaka kuhama tulipata nyumba mbili. Moja ilikuwa pesa juu kidogo, ingine haikuwa very expensive. Na moja ya nyumba zile nilikuwa naona ni mzuri nihamie pale because nilikuwa naona pia magharama inaweza kuwa juu. Lakini nilipoomba Mungu, Mungu akanielekeza niende kwa ile nyumba ambayo ilikuwa na gharama juu kidogo. Na nikawa na amani na nikajua kwamba ni Mungu anataka niende mahali pale. Bwana asifiwe sana. Na mimi naweza kusema ya kwamba ni baraka kubwa Mungu akikuongoza. I've given a story vile tulikuja hapa pia, vile hatukuwa tunajua tutafungua kanisa wapi. Mungu akatuonyesha mahali pa kwanza, mahali pa pili. Wakati moyo wako Mungu anaona unatamani akuongoze, Mungu huwa anafurahishwa na wewe. Wewe unayetamani. Unajua, the Bible says he whoever finds a wife finds a good thing. Hakuna shida kujitafutia mke. Praise the name of the living God. Lakini pia unaweza sema, Mungu, nimefika wakati wa kuoa. Nitaolewa na nani? Nitaoa nani? Ha? Unakuwa kama Daudi ya kwamba wewe hata kuhama kwako. I remember me when my time came to marry. Nilienda kwa Mungu, nikamuuliza Mungu, nataka nioe nani? Mungu akaninenea juu ya my wife. Na yeye wakati nienda kumuuliza alilia because already Mungu alikuwa amemzungumzia. Praise the name of the living God. Ni vile tu dada akizungumziwa lazima unyamaze mpaka ndugu akuje. Kwa sababu kama angekuja mapema na vile nikuanga serious wakati huo nimwambie wewe. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Wapendwa, ni vizuri kuwa na moyo unaotamani kuongoza. We are not perfect. But there is something that attracted God to David. Because the posture of the heart of David was a posture of a heart that is pointed towards God's will, acknowledging God and desiring to do God's. Yes, he had flaws. He had imperfections. Praise the name of the living God. Hallelujah. But God knew that I can do better with a man who is after my own heart. Praise the name of the living God. This season, God desires to work with men and women after God's own heart. God desires to fight battles and to grant victory to men and women who are after God's own heart. For as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God. And the creation is waiting for the manifestation of the sons of God. May you manifest in God's will in the mighty name of Jesus. Praise the name of the living God. Hallelujah. Nakumbuka wakati Mungu alinizungumzia juu ya kufungua kanisa mwaka wa 2002, nilikuwa Nairobi. Lakini nikamwambia Mungu, mimi sitaki kujiongoza, niambie ni wapi. Unajua ukiwa umeitwa na uko na kipawa na uko na, you can open a church anywhere. But you can also purpose ya kwamba Mungu, nataka unielekeze. And when I was praying, I heard God clearly. Mungu akaniambia nataka nikutume Nakuru. Sikuwa nimehubiri kwa hii town. Tulikuwa tunapita hapa tunaenda mahali kama Kisii, Uganda. Sikuwa nimehubiri hii town. Tulikuja mara ya kwanza na my wife kuangalia Nakuru inakuanga namna gani. Tunaweza kukaa wapi, hatujui watu hapa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ni vizuri kutamani ni nini, because you know God has a plan and a blueprint for each one of us. I know the plans I have for you. They are not for evil, but for good, to give you a hope and a future. He tells Jeremiah, before you were conceived in your mother's womb, I knew you and I appointed you to be a prophet. So sio kwamba Mungu hakujui, anakujua na jina lako, ako na mpango na wewe, ako na kusudi na kila mmoja wetu. But how many people care? Ni watu wangapi wanajali? Ni watu wangapi wako na haja ya kufanya mapenzi ya Mungu? Saa hizi hata tunaweza kuomba wapendwa, lakini watu wengi unaweza elekeza maombi yako kwa mambo yale wewe mwenyewe unataka. And that is why ukiona the direction I have given so far, it was not for things. It is first to be able kushikana na Mungu, kuingia kilindini cha Mungu. Kwa sababu sauti ya Bwana, Biblia inasema hii katika maji mengi. Tumefika hapa katika maombi haya ili tufike mahali ambapo tunaweza kusikia mbingu inatuelekeza wapi. Mungu anataka tufanye nini mwaka huu? Praise the name of the living God. Ni vita gani anataka tupigane? David was a fighter, lakini angeingia tu kwa vita, angeuliza Mungu, hii vita ungependa niende nipigane,